Ni mchezo wa kikatili na hawakustahili sare ama suluhu walioipata hii leo.
Nafikiri sare ilistahili kwa kiasi fulani, unaweza kusema hivyo, pamoja na kwamba Biashara wamekosa nafasi nyingi, lakini pia hata Simba pia na wao penalti yao ilikuwa ingeweza kuleta utofauti wa kimatokeo. Kwa nafikiri sare ilikuwa fair, ilikuwa fair zaidi, ingawa penalti ya Simba kama wangepata goli nafikiri ingekuwa matokeo ambayo tungeweza kuwahurumia Biashara, lakini kwa namna timu ilivyocheza sare kwangu ilikuwa matokeo ambayo yanastahili, ingawa nimestaajabishwa sana na approach ya mwalimu Didier Gomes Da Rosa. Inawezekana pressure ya mashabiki ndio ambayo ikamfanya mtu kama Chris Mugalu leo akaanzia bench, na kukaa kwake nje kulikuwa nafuu sana kwa mabeki wa Biashara United, na ile line ya mwisho ambao walikuwa wanacheza wao walikuwa wako free sana.
Biashara.
Muda mwingi ilikuwa ni watu watatu, mabeki watatu wa Biashara dhidi ya washambuliaji wawili wa Simba ambao ni Meddie Kagere pamoja na John Bocco, na unaanzisha hao ukitegemea ma wing back wako ama ma fullback wako. Alianza Bryson leo,
Mafulwe nani Israel Mwenda na Kapombe.
alianza Israel Mwenda upande wa kushoto ambaye hakuwa na madhara makubwa sana na sio upande wake, na unajiuliza sababu ya Mohamed Hussein kukaa bench na ilhali tayari Simba build up yao ya mashambulizi inategemea sana mabeki wa kulia na kushoto kwenye kutengeneza mashambulizi.
Na sio upande wake, upande wa kushoto. Kukaa bench.
Kwa hiyo unaweza kaona namna ambavyo Israel alikuwa na struggle sana. Mipira yake yote ya mwisho ilikuwa inaangukia kwa golikipa Suba ambaye ndo Suba ambaye ilikuwa ni rahisi sana, anapiga cross, yeye ndo anafanya timing ya cross, anadaka, anaanzisha mashambulizi.
Sisuba.
Eneo la midfield kwa upande wa Simba, nimeshangaa kwanza wameanza wachezaji sita wa kikosi cha kwanza kwa Simba ambao asili yao ni mabeki. Inawezekana aliwaheshimu Biashara, lakini nitegemea mabadiliko second half yangekuwa mapema zaidi. Kama mnakwenda suluhu first half, second half wakina Sako wakaingia mapema kuifanya timu sasa ikacheza ikafunguka, kwa sababu alichokifanya Biashara, kwa sababu eneo la kiungo la Simba lilikuwa lina changamoto kwa maana ya chemistry baina ya wachezaji watatu, Enoch Ibanga, Erasto Nyoni pamoja na Lali.
Kufunguka.
Ambaye Lali wakati mwingine alikuwa na switch anakwenda upande wa kushoto, anakuwa kama wing midfield kwa ajili ya kuifanya timu ikasogea, lakini alikuwa hapati zile space za yeye kufanya kile ambacho watu wengi wanakitegemea. Unajua anapocheza Lali Bwari sasa hivi watu wengi tayari wanakwenda kwenye comparison ya Chama kwamba Chama kwa namna ambavyo alikuwa anacheza akifika katika eneo la mwisho la timu pinzani alikuwa na akili ya peke yake ya kuamua matokeo. Kwa hiyo ungeweza ukaona namna gani ambavyo inawezekana Didier Gomes anamtengeneza hivyo Lali, lakini bado ameshindwa kuonyesha namna ambavyo anaweza akacheza vile ambavyo Didier Gomes anaweza anataka, na ndio maana leo ametolewa second half kupisha mtu mwingine aingie. Kwa hiyo unaweza kaona slow start ya mtu kama Enoch, unaona kabisa anacheza kama kiungo mkabaji ama katika ile pivot yeye pamoja na Erasto Nyoni, lakini yuko very slow katika mambo mengi tu, kuanzisha mashambulizi, hajui wakati mwingine mpira upeleke wapi, na ikawa rahisi sana viungo wa Biashara
Biashara United
Chibada, Redondo.
kina Chiba ambaye leo alikuwa anacheza nafikiri akiwa na kazi mbili kama mchezaji wa Biashara, kama mchezaji pia wa Yanga, akitokea kwa mkopo, kuonyesha mabosi wake kwamba anaweza akarejea kwenye kikosi
Yeah.
na akasaidia
cha Yanga na akaisaidia timu yake. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi sana pressurize ama mtengenezee pressure Enoch, hakikisha midfield ya Simba wakiongozwa na Lali hawapati zile space za kuwachezesha kina Medi pamoja na John Bocco. Baada hapo possession iwe upande wa Biashara. Ilikuwa ni mechi ambayo ilikuwa ni rahisi sana kwa kocha wa Biashara, naamini baada ya kuona ile lineup ya Simba inawezekana imemrahisishia sana akarelax kwamba anaweza akacheza na Simba kwa namna ambavyo anataka yeye, kwamba tunyime maeneo huru ya mtu kama Lali ambaye sasa hivi anategemewa kwamba ndio kiungo mbunifu pekee wa upande wa Simba wa kuichezesha timu, tusimruhusu awe karibu na goli zaidi, tumbane asiwe na uhuru wa kufanya anachotaka, alafu tuhakikishe ile line ya mwisho ambayo yuko Medi pamoja na John Bocco wasipate mipira inayohitajika.
kabisa. Na Boko.
Zaidi tuwaruhusu Simba wapige cross lakini ambazo hazina madhara, na sisi tuwe na transition nzuri ya kushambulia. Kwa hiyo ukiangalia Ilikuwa ni game plan nzuri kwa upande wa Biashara, namna ambavyo Simba walianzisha kikosi chao, na kwa hakika Simba walikuwa wanamhitaji zaidi Chris kwa namna anavyocheza. Chris anakuofa vitu vingi.
Mugalu
Of course changamoto ya mchezaji kukosa magoli inaweza ikawa na tafsiri nyingi sana, lakini wanasema numbers huwa haziongopi. Ndio unamzungumzia mchezaji ambaye alikuwa na wastani mzuri sana wa kufunga msimu uliopita kwa klabu ya Simba.
msimu uliopita kabisa.
Hahitaji wakati mwingine pressure mashabiki ikaingia katika benchi la ufundi kwa style anaocheza, namna ambavyo wakati mwingine ana connect eneo la midfield pamoja na eneo la ushambuliaji, anapokuwa na mpira namna gani anarudisha wenzake mchezoni na kuwaruhusu wakimbie katika maeneo ya hatari ya timu pinzani. Huyu ndo Chris Mugalu ambaye ukiacha tu kazi yake ya kufunga, lakini ni kuwa sehemu ya build up ya timu kuweza kushambulia. It's either yeye awe sehemu ya build up au build up ya timu yeye akihusika awe sehemu ya eneo lake la ushambuliaji la kuipatia timu magoli. Alikuwa anastahili kuanza kwenye kikosi cha kwanza ama kuingia second half kuisaidia eneo la ushambuliaji la Simba.
Nina maswali mawili ambayo nafikiri tuyatazame kwa ufupi sana. Kagere wa leo ameonekana kutokuwa na madhara yale ambayo yanafahamika. Inawezekana kelele ambazo hivi sasa zinaonekana zinakwenda moja kwa moja kwenye benchi la ufundi na baadhi ya wachezaji wakitajwa akiwemo yeye, zimemuingia na amekuwa mchezaji pia miongoni mwa wachezaji wenye pressure kwamba mashabiki wanampigia kocha kelele ya kuto kupata nafasi kwa Kagere. Anapopata nafasi kama ile, mwisho wa siku kama binadamu anakuwa anaingia akiwa na vitu viwili kichwani.
Kagere ni pocha, si ndio? Anahitaji kuchezeshwa zaidi ili aweze kuonyesha umahiri wake wa kufunga. Akina nani wanamchezesha? Narudi katika maeneo yote. Simba wanaposhambulia, wanashambulia katika namna ipi? Wanashambulia kutokea katikati wakiwa na wachezaji. Kwa mfano kwa misimu miwili iliyopita ambao Kagere alikuwa mfungaji bora, walikuwa wanashambulia kupitia katikati, maana yake is either alikuwa Jonas au Tadeo Lwanga pamoja na Chama.
Chama,
Wanashambulia kutokea pembeni, wana watu gani? Wana Shomari pamoja na Mohamed Hussein. Kwa hiyo ukifanya combination ya yote, lakini pia kutokea nyuma wana Pascal Wawa ambaye ni mzuri kwenye kupiga long balls. Kwa hiyo build up yao ya kushambulia ilikuwa ina phase zote tatu. Kwenye eneo la ulinzi, kwa maana utamkuta Seji, eneo la midfield utamkuta labda Chama ama Mkude ama Lwanga ama Rari akianza, eneo la pembeni kwa maana ya fullback wao awe Kapombe awe Mohamed Hussein. Kwa hiyo hawa wote combination yao wote au muunganiko wao wote ilikuwa ni rahisi kwa Medi kuweza kuscore katika mazingira ambayo yalikuwa anamrahisishia yeye. Hana kazi kubwa sana zaidi kuwa na mikimbio ama positioning nzuri ya eneo la box la timu pinzani ili mipira ikamfikia kwa wakati akafunga. Simba ya leo ina wachezaji wapya karibia wengi. Kwa mfano kikosi cha leo ukimwangalia Ibaga, umwangalia Mwenda, unamwangalia Banda aliingia angalau kidogo, Sako aliingia second half, Duncan Nyoni.
Baka, Banda, Banda, Sako, Duncan Nyoni.
Unaweza kaona namna gani ambavyo hawa wote wanahitaji kuingia kwenye timu taratibu, kuendelea kutengeneza chemistry na wenzao ili kusudi wakajua mikimbio ya Medi na namna gani ambavyo wanaweza kumfanya akafunga. Kwa hiyo sioni kama ni pressure iende kwa Medi, hapana. Ni namna gani hawa ambao wamekuja kwa kuunganika na wa zamani waweze kuifanya timu katika eneo la ushambuliaji likawa na huduma ya kutosha kuweza kufanya timu hiyo ikapata magoli.
Lakini nadhani mistake ambayo Simba wataifanya ni kukubali kuendelea kusikiliza makelele ambayo yanaendelea katika mitandao ya kijamii, na kuna propaganda zimekuwa zikianzishwa ambazo kwa kiasi kikubwa kama watazipokea na kuziingiza kwenye benchi lao la ufundi itawaathiri. Miongoni ni pamoja na hayo ya kina Kagere, hayo sijui Mugalu kafanyaje, sijui Mugalu kasema anatukanwa, mara hiyo peji sio ya Mugalu, mara leo Mugalu hayupo, kwa sababu katika mechi ambayo nilitegemea kumuona Chris Mugalu akicheza na Mugalu angemsaidia sana Kagere in my opinion, kwa sababu Mugalu ni mzuri sana kwenye kutengenezea wenzake nafasi. Mugalu anaweza akatengeneza nafasi si akiwa tu na mpira Edgar, lakini hata kama hana mpira, ile marking ambayo madefenders wa timu pinzani watakwenda kumfanyia yeye itasababisha Kagere ambaye mara nyingi ni kama mwizi ambaye huwa anapenda sana kuvizia Kwa maana ya kusubiri mipira inayopita pita ile ambayo mmeisahau au nafasi mnazoziacha ambazo ni open play zile, ndo matundu ambayo Kagera anawatumia. Kagera anaweza kusema ni kama mtu anayevizia, lakini Mugalu havizii. Mugalu ni yule ambaye anakufuata uso kwa uso na kukwambia nipe pesa. So kuna aina hii, tuseme kuna aina mbili za wezi. Kuna mwizi anayekuvizia na kuna mwizi anayekufuata kabisa kimabavu. Kwa hiyo Mugalu ni aina ya washambuliaji ambao watumia zaidi mabavu. Na naamini katika pressure ambayo inaendelea hivi sasa, mwalimu akiendelea kukubali kutembea nayo itamwathiri. Miongoni mwa hiyo pressure ambayo nimeanza kuiona, kumeanza na statement kwamba Banda sijui ni mlaini, hawezi kucheza mechi hizi kwa maana ya mikoani, na kama atakubali hiyo pressure wanaweza kweli huyo Banda wakaanza kumweka pembeni, badala wampe endelee kuyazoea mazingira.
Mikoani ama mweka bench.
Yalianza kwa Larry Bwalya kwamba mikoani hawezi, lakini cha ajabu mikoani Bwalya akanacheza vizuri vile vile. Carlinhos walianza kusema sio mikoani hawezi kucheza, Carlinhos mikoani akafunga, Carlinhos mikoani akaasisti. Kule nakumbuka ilikuwa ni Kagera kule aliingia substitution akaenda kafunga goli. Kwa hiyo inabidi viongozi ambao wako kwenye benchi la ufundi la Simba wawe makini na hizi statement ambazo zinatokea pembeni. Wachezaji wanao. Na hii kupoteza, sijui nimeona hizi game tatu wameshindwa kufunga goli, Mazembe, Yanga na leo. Inatokea, utakumbuka msimu uliopita Simba alipoteza game mbili back to back. Walipigwa na Prisons, wakaja wakapigwa na Ruvu Shooting. Lakini mwisho wa msimu wao ndo walikuwa mabingwa. Kwa hiyo watatengeneza timu taratibu kama hawatosikiliza makelele ambayo yanaendelea mitandaoni. Wakiamua katika utulivu, naamini bado na timu nzuri. Kuondoka kwa Chama na Miquissone wanapoteza key players, lakini na hiyo na pattern na system ya Simba kama wakistick kwenye tradition ambayo wameitengeneza they will be fine. Lakini wakihangaika kama ambavyo nimekuwa nikiona hivi karibuni, itawaondoa kwenye mfumo.
Na wachezaji wazuri, kwa mfano mtu kama Sako ameingia leo, very good player, analazimisha, ana speed, Banda anachohitaji yeye pia ajue kwamba amekuja kufanya kazi.
Good player for me. Banda very creative.